Fedha milioni 246 kwenye ujenzi huu pamoja na vifaa ni jambo kubwa. Mapato ya ndani tusingeweza kuyatimiza kwa haraka kiasi hicho, otherwise tungefanya kwa muda mrefu, aidha miaka 2 au zaidi ya miwili kuweza kujenga jengo kama hilo kwa mapato ya ndani bila ya serikali kuu. Serikali kuu ndio inatupatia fedha nyingi, lakini pia wafadhili wametupatia fedha nyingi pia ambazo zimetusaidia katika ujenzi wa jengo hilo. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana, mradi sana kuweza kupata hilo jengo pamoja na vifaa vyake ambavyo vitasaidia kwa uzazi salama kama mradi unavyojieleza.
Na jengo hili limejengwa katika standard ambayo sisi kama wa serikali ya wilaya, kwa maana kupitia kwa mkurugenzi mpaka mkuu wa wilaya, tumeridhika na ubora, quality ya jengo, tumeridhika. Kwa kweli hizo recommendation ndio zitakiwa iwe hotuba ya mgeni rasmi, lakini wao wameona hawa jamaa zetu hawa bwana, kuambizana hapa itakuwa tabu. Wametaka jamani, ili jengo tulitunze, lidumu, litumike na vizazi vingi. Haya ni maneno ambayo tutakiwa mgeni ndo atuambie. Litumike vizuri. Mimi sina shaka kwamba jambo tutalitumia vizuri, au sio jamani? Mtaalamu, tutatumia vizuri bwana. Na hili bwana nakupromise tutatumia vizuri. Lakini la pili wakasema miradi ianze muda ambao sio wa nini?
Mapendekezo yetu kama Tanzania Red Cross ni utekelezaji wa mradi kwa.
Ianze kwa mapema. Sio tunakubaliana mradi unatakiwa uanze Machi, tunajikuta tunaenda kuanza Juni. Mradi uanze mapema, usichelewe. Kwa hiyo miradi yetu yote tulio mkurugenzi, pitia timeline ya miradi tulivyokubaliana ianze lini. Tuwe kama robot. Sio tunatumia utashi utashi kwenye maamuzi ya mambo. Tuwe kama robot, tukikubaliana jambo tunafanya hivyo kama mashine ilivyo.
Sisi kama Red Cross tunafanya haya nchi nzima, sio Kakonko tu. Tuna mradi unaendelea Hanang kwa kuisaidia serikali katika zile nyumba ambazo zimepata na maafa, na sisi kama Red Cross tumecontribute nyumba 35 za wahanga. Kwa hiyo haya mnayoona Kakonko yanaendelea pia kwenye nchi nzima. Kagera tunajenga miundombinu ya maji kwa wananchi ambao wana changamoto ya maji. Kwa hiyo niwashukuru sana na pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa David Mwakipesile Kihenzile, alitamani kuwepo lakini majukumu ya waziri yamembana. Asante sana.
Katika hili kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyofanya vizuri, fanya kazi vizuri na wadau, na wadau wetu hawa wanatusaidia. Lakini sio hili tu, uongozi wa mkoa ambao pia umekubali kushirikiana na wadau hawa na kuwaelekeza kufanya kazi kwenye halmashauri yetu. Sio hilo tu, pia uongozi wetu wa wilaya na mkurugenzi wamekubali kwamba mradi huu tuupokee, na kwa kweli tumeupokea, unaleta matumaini mema. Tunategemea mradi huu utatusaidia kwa kweli kama inavyotakiwa. Lakini pia kama user department tuko tayari kuutunza mradi huu vizuri na kuhakikisha kwamba unaendelea kufanya vizuri na unaendelea kuleta matokeo chanya katika jukumu la kupunguza vifo vitokanavyo na watoto wachanga.